Mimi Nandy, watu wakiangalia couple yenu nyinyi ni couple fulani ambayo inaonekana Nandy umechangamka zaidi kuliko Billnass. Sawa, ana nature ile upole, mtu mwenye aibu. Lakini nowadays tunamuona ni kama vile naye ameingia kwenye mfumo. Kwenye jukwani kama hivyo anakuwa anapata ana confidence, anaweza kukiss, vitu ambavyo huko nyuma vilikuwa ngumu sana kufanyika. Ilikuwaje ngumu kumconvince Billnass kuweza kukiss naye jukwani? Sometimes anafanya vitu nasty mpaka mnasema kama leo mchokifanya hapa.
Mpaka kudondoka. Au ndo baba naye na mama naye wako kazini.
Tulikuwa kazini.
Naye aende shule.
Amejaa kwenye mfumo.
Mume wangu ni mtu mwenye aibu, sio mpole, ila ana aibu. Na inabidi aingie kwenye mfumo kwa sababu sasa ndo kashawa kichaa. Kwa taratibu. Hapa yenyewe ni kwa, yani pale yenyewe kuna vitu bado hajafanya. Kulikuwa kuna vingi tumevipanga, amenigeuka kwenye jukwaa. Lakini kajitahidi tu kwa jinsi tulivyokuwa tumefanya. Huyu ana aibu.
Okay.
Yeah, ni aibu tu anayo.
Hivyo ndio ulimshauri Billnass aanze kucheza kwenye show zake.
Kweli?
Ilikuwa ngumu kiasi gani kumconvince hip hop nyeusi anacheza sasa hivi kwenye show?
Acheze kwa sababu huwezi tu ukaa tu, yeah, it's boring. Alafu yeye ukichanganya sio tu hip hop, anaimba nyimbo tofauti tofauti. Yaani sasa hivi tunamuingiza kwenye Bongo Flava. Na anatoa hit song.
Kweli?
Of course, niambie nyimbo yake gani ambayo ameimba haijahit? Nyimbo zake zinahit zote. Kwa hiyo natamani akiwa jukwani awe anacheza, hata kama hajui kucheza vivyo, lakini aonyeshe kama ana movement. And he's doing good.
Hatujapata nafasi ya kupiga story na wewe baada ya mshikaji wako. Unajua wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu sana na Whozu. Yeah. Juzi kati tumeona pia amepata mtoto, au sio?
Mtoto.
Na of course kwa shemeji yako Wema Sepetu ilikuwa ni ndoto kubwa sana kupata mtoto na nini.
Ndio.
Labda pengine what's your take kuhusiana na hii situation? By the way, imeenda viral sana mitandaoni, najua umekutana nayo na wewe pia tulikuona ulienda hospitali pale ukaweka cha kwako. Chochote cha kuzungumza.
Kwanza niwapongeze, nampongeza Whozu pamoja na Wema. Ni kitu kikubwa kizuri, mtoto ni baraka. Watoto wanakuja na vitu vingi sana. Lakini mi naamini ni Mungu ameamua kuzungumza na ulimwengu kupitia wao, kuwakumbusha watu wengine wasikate tamaa, kuwaonesha watu wengine kwamba Mungu yupo, vitu vinawezekana. Kwa hiyo la kwanza kubwa ambao naweza kuwasihi, wasiache kumtumikia Mungu, wasiache kumshukuru. Kupata mtoto ni jambo moja, lakini kuna malezi, na malezi ya mtoto sio pesa tu. Uwepo, mafunzo, kwa sababu ule ni binadamu pia mwingine, kumwandaa awe katika vile ambavyo yeye Mungu amempanga na kuifanya hii dunia kuwa sehemu salama. Kwa hiyo nawapongeza sana, lakini kikubwa anachowahusia wasimwache Mungu. Mungu ameamua kuzungumza na wanadamu, ameamua kuzungumza na ulimwengu kupitia wao, kuonesha kwamba yeye yupo, kuwakumbusha watu kwamba hakuna kinachoshindikana, na amewapa baraka katika mapenzi yao. Amewaonyesha kwamba muunganiko wao umeleta uzao. Kwa hiyo ni muunganiko ambao umebarikiwa. Kwa hiyo na mimi mara zote watoto naamini baraka. Sasa mimi mambo yangu mengi yalifunguka toka tu mke wangu amekuwa mjamzito. Ndio maana unaona hata vitu vingi unaona ni naye naye naye, kwa sababu kwangu mimi imani yangu inaniambia kwamba ili wewe Roja upate labda milioni 2 kwangu mimi, ina maana biashara utakayoletea mimi ya milioni 2 mimi inabidi niipitishe ili riziki yako. Yaani mfano wewe unadalalia gari, ukiniletea mimi gari ili upate hela inabidi mimi nilinunue, si ndio? Kama sijalinunua manake inaweza kana haikuwa riziki yako. Kwa hata kwa watoto iko hivyo. Kama naye Mungu alimpangia kwamba akue katika maisha ya level fulani, basi Mungu anaweza akapitisha kipato kwangu mimi ili kumfanya, yani mimi naweza nikapata hela lakini sio ya kwangu, ikawa kwa ajili ya yule mtoto, sababu ameandaliwa mazingira hayo. Kwa mtoto anakuja na baraka. Unaweza kushangaa sasa hivi Whozu dili zinafunguka vitu kibao, lakini zile ni baraka za Ole, kwamba labda Ole ili asome shule ambayo Mungu ametaka yeye asome, aende shule na gari ambayo Mungu ametaka, akae kwenye nyumba ambayo Mungu ametaka. Kwa hiyo ni baraka, kusema ukweli, ni jambo kubwa sana.